Kuna watu hapa wasalimiani. Lema mpaka anakimbia, anaogopa kugombea kanda. Shughuli ya mitandaoni hiyo. Katandikwa mtandaoni, mwenyekiti wa kanda mwenye mamlaka ya kanda yake, kiongozi wenu. Wako viongozi ambao ni wa kawaida kabisa, wa majimbo, wa wilaya, wanachama wa kawaida, wanaweza wakamtukana wakamdhalilisha na familia yake. Hii haiwezi kukubalika. Awe na makosa asiwe na makosa, unapokuwa na kiongozi ambaye mumheshimu, hawezi akaongoza katika safari yenu. Naye vile vile kama Lema mwenyekiti wa kanda anapaswa kujua kwamba ana vijana wake huku chini, wakikosa adhabu, wakikosa adabu, lazima awaunge, awakusanye. Ni wake, mimi nawakusanya wote pamoja na matusi yote yanayopigwa. Tunahitaji amani irejee Arusha. Sitaki nije Arusha niambiwe mimi ni wa kundi fulani. Mimi sina kundi, kwa sababu wote ni watu wa Chadema na wote ni wangu. Nitaongea na Lema, ni kwanza ni mdogo wangu kama alivyosema mimi kakake, ni kweli tuna njia moja. Nikigombana na Lema kwenye chama, mamake mzazi ananipigia simu. Nikigeuka babake ananipigia simu, umeamkaje mwanangu? Haniambia habari ya kaka ya Lema, ananiambia mwanangu umeamkaje? Sasa wewe unafikiri hiyo maana yake ni nini? Mko salama huko? Baba unasemaje sasa alishakukabiliana naye kuda manya kwa kubwende yenu? Yaani umeamkaje leo? Lakini manake ameshaanza kuja kwenye mtandao huko, labda kuna watu wanapiga mbona na Lema hawaelewani. Siwezi kugombana na Lema, siwezi kugombana na Amani, siwezi kugombana na kiongozi yeyote wa chama hiki. Wote ninyi ni familia yangu. Tuna malengo ya pamoja. Nilikuwa nakuja Arusha, yani tukija Arusha tunatoka kwenye mkutano tunakwenda mahali tunachoma nyama, tunakula, tunazungumza, tunapendana. There used to be love in Arusha. Kila mmoja alikuwa anatoka Tanzania anakuja Arusha, anatamani ile love ya Arusha. Ile love may destroy. Lazima tuirejeshe.